Siwache tu sort nini, tuende at least niende church, either ni consult father ama nini. Akaniambia hapana, hiyo kitu inakuanga normal.
Ati ni normal.
Akaniambia watu wa mama hushinda wakimiscarriage, so hiyo kitu ni normal.
Wow.
So juu unajua sasa ukiwa tu hapo unakubaliana tu na yeye. Sasa kenye sasa nikamwambia ni sawa, tutaongoja. Sasa mali sana. Akaambia doki acha kwanza kumuoperate juu ukienda Kenyatta kuna place sijui kaa ni level 6 ama kuna kuwa na church na kuanga huko. Akamwambia wacha nipande huku juu kwanza niombe and then nikuje nikuambie venye kama ni operating room. Nikaoperatiwa, watoto wakatolewa wawili, they were bouncing baby boys, walikuwa wawili.
Twin boys.
Nikatolewa 9. Ai, kwenda kumwamsha nikapata mmoja ashaenda. Nikakaa chini nikajiuliza, kai, kweli kunaendanga aje? Nikajiuliza maswali. Sasa hiyo huwezi lia juu hiyo time mweko ndo kulikuwa kuna develop. So neighbor mmoja ako hapa, huyu mwingine ako hapa. Nikaamsha hiyo, nikaamsha hubby, nikamwambia poa. Akaniambia ni wewe umeoleka na jamaa fulani ako na dread.
Haya.
Nikamwambia eh. Akaniambia unajua tunakuhurumianga.
Kai.
Nikamwambia eh, mnanihurumianga kwa nini? Akaniambia sisi tunajua kuna msichana ati alikuwa anafanya kazi huko wa kwanza piwa. My friend, nilipata Bible ya Illuminati hapo.
Ha.
Na ilikuwa ya black na kila kitu, yani ilikuwa inakuelezea rituals zote unaweza fanya. It was so much explained.
What?
Yani venye unaweza sacrifice, yani ukitaka gari.
Welcome to today's episode of Bare Talk. It is always about to tell to inspire. So I always say that life is very spiritual, and in as much as we are out here, we must be careful. I want you to listen to the story of Anne because she found herself in the hands of a person who was into strange rituals. I won't preempt. Let's listen to her story tuweze kujifunza. Karibu sana. Hello, sasa uko fiti?
Poa.
Hadi mimi naona uko poa. Naitwa Mercy, huwa naweza sikiza watu pia mtu mwingine anakusikiza kwa sababu tunapitia hali tofauti tofauti, na through kusema story yako, maana najua hauko vile ulikuwa jana, juzi, kila siku inakuja na mambo yake na mtu atajifunza, maana pia wewe umejifunza. Kwa hivyo kabla tuendelee, ningeomba utuambie unaitwa nani?
Kwa majina inaitwa Anne Wanjiru. Nimezaliwa kutoka Gatondo, pale place inaitwa Kiganjo, karibu na majani na huko ya Moi.
Yeah. O, ile Kiganjo ya huko ukiingilia Kenyatta Road.
Ukiingia na huko. Huko ndo nimezaliwa.
Yeah.
Kama tu watoto wale wengine, nikakua, nikasoma, nikamaliza shule.
Umezaliwa mkiwa peke yako ama kuna wengine?
Tulizaliwa tukiwa wawili, mmoja akakufa, mi ndo nimebaki kwetu.
Okay. Okay.
Saa nimelelewa tu kama watu tu wa kawaida, nikamaliza shule, nikamaliza high school, nikatoka Nairobi kwenda kuhustle kama wale wengine.
Yeah.
Saa kati ya kuhustle na kutafuta pesa ndo nilipatana na changamoto za maisha hadi kwenye saa hii yenye nimepitia.
Yeah.
Nilianza tu after sasa like nimetoka high school, mashida juu tulikuwa tunaambiwa tukimaliza high school ukienda Nairobi ndo utasaidika.
Mtu alikuwa anajua usikae ushago, Nairobi ndio kuna mambo.
Saa mi nilikuwa tu eager kwenda tu Nairobi, niende nitafute pia ni make it kama wale wengine.
Yeah.
Saa mimi nilikuwa tu ambitious, nikaenda Nairobi, nikasaka wera, nikasaka moja mbili, nikapata, lakini yenye sasa nilipata nikiwa waiter, waitress.
Na wazazi walikuwa wapi?
Mzazi wangu ni mmoja, mimi ni Babangu alikufa, mamangu ndiye alibaki.
Oh. Okay.
So wazazi walikuwa tu nimewaacha ushago. Sasa mi nikatoka nikamwambia mi nimeenda kuhustle. Kaniambia haina shida juu situation ya home haikuwa fiti. So mi nikatoka, nikaenda nikaanza kazi kwa hizi tuhoteli tudogo tudogo, hizi fast food. Alafu siku moja ikajipa nikaandikwa kwa hoteli fulani ilikuwa Westlands, ilikuwa waitress. Sasa nikiwa waitress huko ndo nilikuwa mdogo na nilikuwa naive. Sasa ile kusikia ati ukipatana msee ako na do umeomoka, umemake it. Sasa hiyo ndo ikakuwa tu una fall in love, mkiachana. Nikajaribu mara ya kwanza, ya pili. Sasa ile tu ya tatu yenye unasemanga aki Mungu amenisikia, kumbe si Mungu, ni kuangukiwa,
Kai.
nilikuwa nimeangukiwa. Lakini nilikuwa naona kama ni God sent juu tulipatana na huyo msee alikuwa tu mzuri kwangu. Ukimwangalia ni quality zenye unapenda kwa mwanaume.
Alikuja tu kama customer.
Nilikuwa waitress hiyo wakati, nilikuwa tu mdogo, nilikuwa tuseme tu ujinga inaongozanga mtu at a certain point ya life. Sasa mi niliona tu jamaa amekuja, kukuja nikamserve kama miezi 3 ama 4, nikiendelea tu kunotice. Alikuwa ananitip vizuri.
Ni wale wa
Alikuwa na tip vizuri.
kujenga vizuri.
Sasa hata sometimes alikuwa ananiachia kama ananitip na dola, unaona wa huyu msee anakuja anakutip tu anakuachia kama $10, na unajua hiyo wakati si haikuwa nini, rate haikuwa juu kama ya saa hii, so ukiachiwa ilikuwa do fiti.
We. Yeah.
So alikuwa tu anakuja anasema anataka kuserviwa na Ann. Sasa mimi kaa nilikuwa huko, either niko mahali kwingine busy, nakuja na mserve. Nikimserve, yani ananiachia tu tips, alafu ananitreat vizuri. Kama time ya Valentine alikuwa ananiletea chocolate, yani tuseme tu hata
Ile treat tu ya unaona huu mtu kuna vile anatia bidii.
anatia bidii. Time ya birthday yangu akatumana flowers na keki.
Kai.
Sasa unaona, sasa ukiwa mdogo, hizo ni vitu unaona kwa television, sasa ina happen kwako.
So inakubeba vibaya sana.
Inakubeba hata una hiyo kufikiria ati ama una. So mi nika fall in love na yeye, tukachukuana, nikampeleka home, akaenda home, akaona venye kuko, akaniambia usijali, nitachange situation ya kwenyu home.
Yeah.
Sasa alikuwa ananiambia ukitaka kwenda kwa mathe unaniambia, ananipatia like 10K ama ananifanyia shopping ya 10K.
Yeah.
Ananichukulia tu kama tuseme kama hiyo time hayuko ako busy, haizi nibeba anipeleke kwetu shago, ananichukulia cab ama hizi ananiandikia nini mtu wa kunipeleka home. So alikuwa ameniweka maisha, yani tukidate alikuwa ameniweka maisha fiti, but background yake sikuwa najua venye ako juu.
Yeah.
Mkipatana na mtu huwezi jua venye ako tu, anakuonyesha ya juu juu.
Yeah.
Tuka date like 6 months hivi kudate, akaniambia tunaweza move on na yeye ama to take nini hii relationship yetu kwa the next nini, hiyo next level.
The next level.
Nikaona juu huyu msee ni kama mtu mwenye unaombanga Mungu akupee, nikasema mi nilikuwa niko sawa.
Yeah.
Tukaenda tukafanya hii tradition wedding kwetu hii ya ruracio, akapeleka ruracio kwetu, yani tukaenda tuka move in pamoja. Alikuwa anaishi na huku Mwihoko, alikuwa amejenga Mwihoko hiyo time.
Na ulikuwa umewahi enda before hata move in?
Oh, kwake nilikuwa naenda kutembea but si ile ati sleepover. Alikuwa ananiambia kwake ulikuwa unaenda tu unapata mabeshte tu hawa wenye wa nini male friends ndo ulikuwa unaenda unapata kwake, either wanakula jaba, wako kwa pombe, lakini sikuenda sleepover yani tu, lakini nilikuwa najua location ya kwao.
Oh. Unaenda tu hivyo una visit unarudi hivyo.
Unaenda ama anakuambia leo come Sunday asubuhi, alafu ikifika jioni anakupeleka home, lakini sikuwa ilala ama kuspend like 2 3 ama days, ni kwenda ama unarudi. Saa tuka move in, vitu zenye nilikuwa najikalisha juu hiyo time nilikuwa naishi Githurai, akaniambia nipe mabeshte wangu, mi nikapeana vitu kwa mabeshte,
Ah, Githurai na Mwihoko ni hapo tu.
ni hapo tu.
Ehe.
So nikapeana vitu kwa beshte yangu mwingine.
Yeah.
Mi nikamove in, akaniambia hata nisibebe manguo, niende tu venye niko, ata provide.
Hey.
So unaona pia wewe kaa ni wewe pia ungeitikia.
Ai, kwanza sa hiyo ndio love language. Ai.
Sasa akaniambia nisibebe kitu, niende tu venye niko. Nikaenda, tukaenda nikamove in kwake Mwihoko. Maisha ikakuwa sawa, yani hakuwa na pressure, lakini ukiwa kama saa like mwaka mmoja kukaa na yeye, singe notice kama ako na vitu weird ama juu I was in love, na unajua mtu akiwa in love unangi kitu mbaya kwa mtu.
So after umemove in na yeye, ile shughuli ya waitress kutafuta job.
Aliniambia tu nikae tu chini, nikule mali yake. Aliniambia ako na pesa na yenyewe alikuwa na pesa juu collection ya gari alikuwa nazo kadhaa. Akaniambia we usiende kazi, we tafuta kosi yenye utafanya na shule, nitakupeleka nitakusponsor.
Usome.
Sasa mimi akaniambia kwanza tulia hiyo mwaka moja. So hiyo mwaka moja nilikuwa tu housewife, wa kukaa tu kwa nyumba, kuna msichana, yani nilikuwa tu nakaa tu hivyo hivyo tu. Saa tukakaa na yeye tu mwaka moja, lakini singe notice, lakini venye nilikam singe notice ama ni notice ako kwa in any cult ama ako na kitu ingine weird, cause nilikuwa madly in love with him. Sasa tukakaa na yeye mwaka wa pili nikashika ball. Kushika ball nika miscarriage. Ilikuwa saa venye nili miscarriage nilikuwa tu sawa, siwezi explain venye nili miscarriage juu nilikuwa tu siku ati nafanya kazi ama ati nilikuwa na complication fulani, juu nilikuwa naenda hosi antenatal but napimwa naona niko sawa.
Na si ati unafanya kazi huko tu.
Doki anasema kila kitu iko sawa. Hiyo akaniambia usijali, tutapata mtoto mwingine nini nini. Hiyo ikaisha. Nikapata mimba ingine, akaniambia we kwanza pe mwili irecover. Sasa hiyo si ni second year tukiwa kwa ndoa. Ikienda kuishia hapo Disemba, nikajipata niko na ball ingine. Nikafurahia, nikasema hey, maybe hii itashika. Sasa tuseme mwezi wa tatu yani nilishika nini Disemba, lakini ikifika the next year mwezi wa tatu tena mimba ikatoka ingine, sasa ya pili ikatoka. Nikaanza kujiuliza, nikaenda kwa daktari gynecologist mwingine, nikamuuliza maybe my muscles are weak ama siwezi hold mtoto ama ni waniambie option nyingine ama ni venye mimba inashonango akaniambia Akaniambia hapana, muscles zako ziko sawa, hata si tunashangaa shida nini, shida ni nini.
Ni nini wanaweza fanya?
Nikaanza kumwambia juu hiyo time nilikuwa nasoma kanisa ya Katho. Sasa nilikuwa naenda hiyo St Francis of Assisi kwa Mwihoko, ndio nilikuwa naenda church. Nikamwambia ama ni sort nini help kwa hawa mafadha, either waniombea kana alikuwa anapinga sana stories za kwenda church. Sasa sikuwa najua issue ilikuwa nini. Ikifika Sunday ni lazima angeleta tu ka issue ati nisiende church.
Kenye katakufanya usiende.
Ananiambia oh, kuna mabeshto wangu wanakuja, sijui oh, watakuja wapate nani, na niliwaambia nimeoa. Hiyo inakuwa Sunday moja. Hii Sunday ingine ananiambia yeye jitayarishe ndo twende tao. Yani Sunday zote, yani anything to do with church hakuwa anataka. So nikamwambia juu hii shida naona si normal, juu daktari ameniambia ati hakuna issue niko nayo, so acha tu sort nini, tuende at least niende church, either ni consult father ama nini. Akaniambia hapana, hiyo kitu inakuanga normal.
Ati ni normal.
Akaniambia watu wa mama hushinda wakimiscarriage, so hiyo kitu ni normal.
Wow.
So juu unajua sasa ukiwa tu hapo unakubaliana tu na yeye. Sasa kenye sasa nikamwambia ni sawa, tutaongoja. Sasa mahali sasa nilianza kufunguka tu macho polepole ni time yenye nilipata mimba. Nikabeba mimba, lakini hiyo haikutoka. Nikashukuru Mungu, nikasema hey, at least amenisikia.
Amekusikia.
Kufika mwezi wa saba, mimi siwezi kuambia venye nilianguka kwa nyumba. Nilianguka nika faint. I guess nilikuwa na 7 months. Hiyo nilikuwa na Sikuwa mgonjwa hata, sikuwa ati na any signs, sikuwa na hata na anything.
Na hukuwa mgonjwa?
Nika faint na nakumbuka tu nilikuwa tu hapo nje. Tulikuwa tumetoka na yeye kununua manguo za mtoto. So tukakuja na gari, mimi ni kutoka tu kwa gari hivi hapo nje nika faint, nikaanguka. Nikapelekwa hosi nini hapo hakunanga hapo Mwihoko hakunanga hosi nini major iko hapo. Wakasuggest nipelekwe Kiambu. Nikapelekwa Kiambu level 5. Kupelekwa huko madoki wakasema hawaniwezi, so nikatransferiwa hadi Kenyatta. Kupelekwa Kenyatta, wenye walikuwa wananipea story walikuwa wananiambia nilikaa 2 weeks bila kujisikia, hadi mama yangu aliitwa akaambiwa either assign mimi nitoke ama watoto watoke juu singe survive. Nilikuwa tu yani nilikuwa tu ni kama tu mtu ameenda, sikuwa najielewa.
It was either they save you or the baby.
Na saa hiyo the babies walikuwa twins.
What?
Walikuwa twins. So saa sikuoperatiwa for those 2 weeks. Sikuoperatiwa, nilikuwa tu na induciwa nalala tu juu ati pressure ilikuwa juu na sikuwa ikuwa na pressure ama anything ya pressure. So hizo 2 weeks walikuwa na try ku niinduciwe nilale, pressure ianguke ndo nioperatiwe, lakini pressure haianguki. So wakaita mamangu akamwambia tunampeleka tu nini kwa theater, mwenye atatoka ukubali. Juu saa hii nimefika 2 weeks na hakuna kitu ina change. So mamangu alikuwa mamangu alikuwa prayer warrior. Alikuwa ananiombea sana. Akaambia doki acha kwanza kumuoperate juu ukienda Kenyatta kuna place sijui kaa ni level 6 ama kunakuwa na church na kuanga huko. Akamwambia wacha nipande huku juu kwanza niombe and then nikuje nikuambie venye kama ni mrelease mwende
Mfanyie operation.
Mfanyie operation. Mamangu akaenda ati akapata, I guess ilikuwa mass ya Katho walikuwa na conduct huko. Mamangu akaenda akakaa peke yake akaomba venye alikuwa ananiambia. Akaomba akasema, Mungu, kama hii kitu ni yako, nimekubali. Kama si yako, Mungu, nimeikataa. Ati sasa akaenda akaambia doki, we sasa nimesign. Kenye itakuja itakuwa yangu. Nikapelekwa operating room, nikaoperatiwa. Watoto wakatolewa wawili, they were bouncing baby boys, walikuwa wawili.
Twin boys.
Nikatolewa. Sasa mimi nikakaa 3 days, lakini ati vital zangu zilikuwa sawa. Saa wakanitoa wakanipeleka ward. Nikaamka after 3 days. Hiyo ndo Alikuwa very concerned.
Hubby alikuja.
Lakini mamangu alikuwa ananiambia kuna venye he was a kinda happy, lakini alikuwa tu ni kama alikuwa tu na hypocrisy fulani. Juu unaweza mpata hapo chini, hapo nje alikuwa anacheka, yani akipiga simu kama anacheka, lakini akiingia akipata wasee wa home anakaa kama analia. Sasa hiyo story yote sasa tulikam kuconnect baadaye juu ati mamangu kuna time alikuwa anampata huko kwa corridors anapiga simu akicheka, lakini akiingia kwa nini hizi ward unampata ati anakaa kulia. Sasa tukatoka huko, nikakaa huko almost for a month juu watoto walikuwa premature. Nikakaa huko for a month huko newborn unit. Nikakaa for a month, tukareleasiwa, tukaambiwa watu huyu wako sawa na tukapewa clinic after every 2 weeks nikuwe narudi. Sasa mi nikaenda na wao home. Aka kadogo juu kunakuwa na first born na second born kwa twins.
Mwenye alitoka kwanza.
Sasa mwenye alitoka wa pili niliwanurse saa 6 nikawapee maziwa. So ilikuwa ni niamke saa 9 ya usiku niwakamulie tena alafu niwape. Kuamka saa 9 nikapata mtoto alisha pass. Venye alipass sijui. Sijui juu hata mtoto hakulia ama haku make any sound, hakuwa anaonyeshana ati any signs of ati kukuwa unwell, hapana. Niliamka tu nikapata nilimfeed vizuri na kalikuwa sawa, yani alikuwa tu anacheka vizuri, lakini by saa 9 Ai, kwenda kumwamsha nikapata mmoja ashaenda.
Na alinyonya vizuri hiyo
Nikakaa chini nikajiuliza, kai, kweli kunaendanga aje? Nikajiuliza maswali. Sasa hiyo huwezi lia juu hiyo time mweko ndo kulikuwa kuna develop. So neighbor mmoja ako hapa, huyu mwingine ako hapa. Nikaamsha hubby, nikamuuliza, hebu kamuangalie venye uone venye mimi naona. Akaniambia kweli iko nini? Nikamwambia we kamuangalie.
Mwangalie.
Kamuangalie. Akuja akaangalia mtoto hivi akaniambia si ako sawa. Nikamwambia wewe unaona kama ako sawa? Akaniambia si naona kama ako sawa. Nikamwambia hebu angalia kama ana breathe. Akaniambia kuja tumpeleke hosi. Tukaacha huyo mwingine na msichana wa kazi, tukapeleka huyo mtoto hapo Githurai, hapo kwa reri kuna ka hospitali kako hapo. Tukampeleka akakonfirmiwa amekufa. Saa hapo nikasikia tu uchungu, nikaanza kuuliza Mungu, Mungu kweli ulikuwa unanipea tu baraka alafu Alafu tu urudi tu uzichukue after kupitia miscarriage mbili.
Urudi uzichukue.
Nikasikia tu uchungu kwa roho. Akaniambia wacha tumpeleke kwa morgue. Tukampeleka hii KU ilikuwa imefunguliwa. Tukampeleka huko. Juu kalikuwa kadogo tukakapea siku 3. Tukaenda tukamzika kwao, lakini ile mazishi alifanya ungeambiwa kama si harusi ungekataa.
We.
Yaani alikuwa aliinvest na hiyo mazishi sana. Sasa tukatoka kuzika huyu wa pili.
Wa kwanza.
Huyu wa aka ka second born. Venye tulimzika tu kuweka huyu mwingine chini, huyu mwingine akagonjeka.
Ai.
Sasa huyu nimemaliza kumzika, huyu na yeye akagonjeka. Nikamwambia mimi sitapeleka mtoto wangu private tena. Nikamwambia tu nipeleke Kiambu. Tukaenda Kiambu, daktari wakaangalia mtoto wakaniambia ako na pneumonia. Nikaadmitiwa kwa ward. Nikakaa kwa ward for 2 weeks. Lakini mtoto anakuwa sawa, tukienda kupewa discharge anagonjeka tena. Sasa naambiwa nikae. Tukakaa huko kwa 2 weeks, lakini kuna time ilikuwa Sunday. Mamangu alikuwa amekuja kuniangalia after kutoka church. Nikamwambia mam, mimi kuna venye naona hakuna kitu inaendelea sawa. Akamwambia ai, hata kama kuna kuangalia na macho ya mwili, hata kama inadanganyanga, nikamwambia sioni kama kuko sawa.
Something is not right.
Nikamwambia hapana. Akaniuliza kwa nini? Nikamwambia mam, na miscarriage damu, yani every time nilikuwa na miscarriage kwa nyumba, damu ina flow. Napelekwa hosi, si nikiuliza msichana wa kazi nani amepanguza damu, ananiambia si yeye. But mimi niliona
Uli bleed na ukaona it's there.
Nikaona it's there. Akaniambia acha, unajua mtu akiwa na uchungu, unajua wazazi wenye wanakuwa tu typical. Ati unajua mtu akiwa na uchungu unaweza assume anything. Nikamwambia mama, I'm not assuming anything hapa. Nikamwambia si hizo ni mbili, sio ni mtoto amekufa. Nikamwambia daktari akinipea ruhusa, si alikuwa ameona mtoto atasurvive bila oxygen. Mbona imehappen hivi? Na sasa nikamwambia hebu angalia huyu. Nikamwambia unaona venye yako saa hii kanakuwa tu sawa, alafu all of a sudden anakuwa tu weak. Ukipigia tu hubby unamwambia he, mtoto anakuwa worse, anakuambia hao usijali wewe. Yaani ni kama hayuko huko. Yaani hata mi nikilia ni kama, yani ni kama anifeel, unaona? Namwambia mtoto amepelekwa kwa nini? Kwa oxygen, hata hayuko huko. Namwambia mtoto amerudishwa mapipe kwa mapua, hayuko huko.
Hana shughuli.
Hana shida. Ananiambia we kitu yenye unataka unanipigia simu na nikajiuliza kweli Aje, nikajiuliza kweli niko tu huku juu ni ya pesa.
Hiyo ndio haja yake.
Juu ukimwambia yake mtoto amepelekwa nini huku kwa nini oxygen, juu hiyo time Kenya, ukienda Kiambu everything ulikuwa una buy nje ya chemist. Nikimuitisha syringe anatuma do. Nikimuitisha pampers, yani kila kitu kwake ilikuwa tu do, anakuambia ukitaka kitu wewe unaweza nipigia.
Niambia.
We nikaanza kuona hapa hakuna, everything is not adding up. Sasa mimi nimeanza tu, niko tu, lakini sitaki kumuonyesha kuna venye nafikiria. Sasa huyo mtoto tukakaa na yeye 2 weeks, tukatoka tukaenda naye home.
Na alikuwa sawa sasa.
Alikuwa tu sawa hadi daktari wakasema ako sawa, lakini nisifue nguo zake na nini Fabric softener ama kitu iko na scent, yani kali, juu alikuwa na hii nini, ugonjwa ya sijui RDS, sijui kitu kama ya lungs.
Ehe. Inamblock.
Yani lungs zake hazikuwa zimedevelop vizuri, so anafaa kuwa careful na vitu zenye ziko around. Tukaenda na yeye, unajua hata hakumaliza siku 3, ya tatu akakufa. Na alikufa tu the same same way.
Kai. Home tu.
Home tu.
Yeah.
Mtoto si mgonjwa, umempea chakula, umemuogesha, ukasema juu kamelala, wacha niteremke huko chini downstairs, ni at least ni relax kabla aamuke umuattend.
Naamka.
Mi nikashangaa, kweli mtoto amelala aje? Unaona? Ai, alafu nikashindwa, huyu mtoto amelala aje? Nikasema wacha nipande nimwangalie.
Umwangalie.
Aki mimi nilipata mtoto wangu alishakufa. Nikashindwa sasa nipige nduru, nipigie mama yangu ama nifanye nini?
Sasa hiyo babake ako home bado.
Babake anaendanga vitu China.
Oh.
Hata nilisahau kuambia. So akuwa na
Alikuwa mtu wa kutravel sana.
Alikuwa tu mtu wa kutravel. Sasa nikashindwa, huko tuko na msichana wa kazi. Msichana wa kazi alikuwa ametoka UG.
Yeah.
So huwezi mwambia enda kwa mwana manani, alafu hiyo alikuwa huyo mwanaume alikuwa ameniambia nisikuwa naongea na mtu kwa hiyo area.
Kai.
Alikuwa ananiambia wa mama hapana, I don't want.
No, hata hiyo mambo mingi na majirani.
Sitaki. Majirani, hata kama ni tuseme nimemwambia tunataka kukula nyama, kama nyama imeisha kwa fridge, yeye ndo alikuwa anatumana nyama itoke nini, either Roysambu ama Githurai, inakuja na pikipiki, lakini nisiende hiyo town ya Kiriri ama hapo Mwihoko, hapo Mwihoko nisiende. So mi nikashangaa sasa, na yuko alikuwa ameniambia ameendea vitu za stima. Nikashangaa sasa nipigie mamangu nimwambie mtoto amekufa. Na yeye mamangu sikuwa nataka kumpigia juu alikuwa amefurahia, nitampea stress, alafu unaona hii kutoka ati huko Gatundu kukuja hadi Mwihoko.
Utampea stress.
Sasa mi nikakaa chini nikafunga tu mtoto wangu hivi na shawl, nikampigia nikamwambia, nikampigia na WhatsApp nikamwambia the worst have happened.
Yes.
Mtoto huyu mwingine amepass. Akaniambia Kai, yeye alisema Kai. Na nikamuuliza sasa akaniambia wewe wacha nikutumie tu mtu mwenye anakukujianga, mpeleke huyo mtoto kwanza hosi aangaliwe.
Mlikuwa na mtu wenu wa kabe?
Enda muangaliwe either mtoto ako sawa, ako sawa ama kama yuko proceed the next step.
Sawa. Okay.
Tukaenda tu kwa hosi ingine kwa hapo tu Githurai hii side ya 44. Tukaenda nikaangaliliwa mtoto, nikaambiwa amepass. Sasa nikapigia mamangu simu, nikashikilia mtoto wangu hivi.
Yeah.
Nikampigia mamangu simu. Nikamwambia mi niko hapa Githurai nini hii hosi ya roundabout. Na mtoto wangu amekufa. Nikamwambia nitamshikilia tu hivi hadi ufike. Juu mimi nilishangaa sasa Mungu alikuwa ananibariki na watoto alafu awachukue.
Wale walitoka, Mungu akakupea double, lakini ndio hii tena.
Nikasema tu nitamshikilia tu hivi. Nikapigia mamangu simu nikamwambia ni wewe
Umengoja.
nimeongoja. Akuja akaniangalia tu hivi. Mimi nikatoka, nikamwacha tu hapo na mtoto, nikaenda nikakaa hapo nje. Nikafikiria, nikafikiria, nikafikiria. Mamangu akaniuliza uko sawa? Nikamwambia niko sawa. But ni sawa tu venye Mungu ameona.
Ameona.
Tukapeleka mtoto mochari, tukape babake siku. Juu alikuwa hakuwa amekaa, tukampea siku kabla akuje.
Yeah.
Nikamwambia mamangu mimi sitaki mashaka ya, sitaki watu waongee.
Imagine juu hii mara hii ni too frequent.
Juu
Eh?
Nikamwambia mimi sitaki watu waongee na usiniambie watu ushago anything. Akaniambia sasa unataka aje? Nikamwambia nitaongoja baba yake venye atakuja aseme, itakuwa tu sawa, itakuwa tu sawa.
Sawa.
Mimi tukaenda tukaweka mtoto kwa morgue na tukaenda home. Mimi nikakaa tu kwa nyumba. Huyo auntie wa nyumba ananiuliza, auntie, kweli mtoto umeacha wapi?
Kai.
Nikamwambia nimemwacha hosi akiwa na mama. Mimi nikasema nikuje. Sasa ile time mzae alikuja, yani hata mimi hata kitu ilikuwa inanishangaza. Unajua ati kuna venye unaweza ona mtu ako emotional.
Ako shaken yani.
Huyo hapana. Alikuwa tu zile za Si utazaa tena, bado we ni myoung, sijui nini. Sasa mimi hiyo kitu ndo nilikuwa nimeibeba kwa roho.
Utazaa tena. Huyu anajua the amount of pain that a woman suffers after loss ya mtoto.
Aya hakuwa huko. Sasa akaniambia usijali, nitakupeleka vacation sijui nini.
Haya.
Ati yeye hiyo uchungu iende, hata ukitaka nikubuyie nini nitakubuyia. Ukitaka kwenda vacation any place I'll take you. Mimi niko na pesa. Mi tu nilikuwa tunamwangalia hivi. Akakuja wakaongea na watu wa kwao, wakaenda wakaorganize mazishi. Mtoto hata hakufanyiwa mashakaya. Tukachukua hearse, tukanunua maua. Nikaambia watu wa kwao mi sitaki controversy, sitaki maneno mingi.
Mambo mingi.
Juu najua obviously watu wataongea tu.
You just want to lay your son to rest, that's all.
And alafu mi nitoke niende home. Sasa siku moja nilikuwa nimekaa hivi home, nikasema juu huyu mbaba hata hayuko, hata nikitoka nje hatajua kaa nimetoka. So acha niende nipige tu stroll hivyo Mwihoko nione venye kuko. Nikatoka ukienda kuconnect na ndo uende na Kahawa Wendani, kuna nikapita nikaenda nikakaa hapo chini. Mama moja akakuja akaniuliza, msichana, akaniuliza mambo. Nikamwambia poa. Akaniambia ni wewe umeoleka na jamaa fulani ako na dredi.
Haya.
Nikamwambia eh. Akaniambia unajua tunakuhurumianga.
Kai.
Nikamwambia eh, mnanihurumianga kwa nini? Akaniambia sisi tunajua kuna msichana ati alikuwa anafanya kazi huko wa kwanza na alikufa mysteriously.
Just a house help hivyo tu.
E, alikuwa house help. Ati lakini huyo house help alikuwa anasema ati alikuwa anaona watu usiku wamemkujia, ati either anaona mtu akiwa half mtu na huku kwingine ni nyoka, wanamkujia usiku, wanamnyonga ama wanamkata, wanachukua damu yake.
Yes.
Sasa huyo msichana alikufa tu akiwa weak. Ati lakini huyo mbaba alienda kwa Murang'a sijui na huku Gaturi sijui wapi. Wakamlipa huyo mzae akaenda akapea hiyo familia 1 million.
Uwe.
Akaniambia huko kuna watu wanasemekana, yani kuna hiyo boma huwa inasuspectiwa juu hiyo kijana ati kuna venye anafanya vitu weird, ati anaweza enda butchery anunue tu kama mbuzi mzima, na ati akiuliza tuseme gate man, hakuna sherehe iko, but amenunua mbuzi.
Lakini amenunua mbuzi.
Alafu ati kuna time sasa, unajua watu, huyo gateman alikuwa wa area, so alikuwa na unajua watu hawawezi kataa kuongea, akamwambia ati kuna sounds walikuwa nasikia ni kama nyoka ina make sounds juu unajua nyoka ikihiss hakuna mtu mwenye ananipea, alikuwa ananipea.
Yeah. Hii yote sasa ni huyu mama anakuambia.
So nilikuwa shocked, nikamuuliza na uko sure venye unasema? Akaniambia kama unani doubt, we enda kwako usiulize mtu, we enda tu, ukifika tu usiku ama akaniambia tutaenda utest tu bwana yako, ujifanye we ni prayerful, unaona. Akaniambia bwana yako akikuja unaanza kuomba ile unaomba tu ukishout ama unafanya. Nikakuja nikasema wacha ni test huyo mzae. Nikaanza kuomba, nikachukua tu Bible nikaanza hata sikuwa na Bible. Akaniambia twende kwangu nikupee Bible ilikuwa hapo, uende tu na tuende tu nayo.
Yeah.
Mzae kunipata hivi sitting room nikiwa na Bible, aliniangalia hivi ni kama ghost ameona. Ha, akaniuliza haya, umekuja na Bible huku? Nikamuuliza kweli kuna shida? Akaniambia hapana. Nikamwambia kuja tuombe. Akaniambia mimi maombi mi yangu naombanga. Nikamwambia kuja tuombe. Nikamwambia unajua kulose watoto si kitu ya mchezo.
In normal circumstances mtu wa kawaida angekujoin maombi juu mnasuffer hizi shida nyi wote.
Nikamwambia come tushikane mikono, come tuo.
Muombe.
Akaniambia hiyo ni ujinga, mi sifanyangi ujinga. Sasa akaanza kuwa na verbal abuse. Nikamwambia iza, mi sikuwa na ubaya.
Hukuwa na ubaya.
Hiyo nikatupililia. The next thing nikaenda kwa wardrobe yake, alikuwa na walk-in closet. Sasa alikuwa na side yake, lakini kuna alikuwa ameniambia sijui anakuwa na hizo chain, sijui zinaitangwa sijui zilikuwa zinaitwa swado, sijui kitu kama hizo, lakini ni gems za juu ananunuanga na huko China.
Okay.
Akaniambia nisiwahi cheza na Na hizo nini, jewelry zake, 'cause they are very expensive.
Hizo gems.
Unaona, siku moja nikakuwa tu nini, curious, nikajiuliza, ai, hizi vitu juu naambiwanga nisiguze, kweli ni za glass, ati zikipasuka zita nini?
Curious.
Nikaenda kwa hizi, alikuwa anapenda kuvaa rings na nini, bracelets. Nikaingia hapo, hey, nikaanza kuona rings zingine funny funny, lakini nazichungulia tu hivi, nazichungulia tu hivi. Hey, nikakuwa saa curious kabisa. Kwa hiyo walk-in closet yake kuna mahali alikuwa ananiambia, hizi kuna nguo zangu za kitambo sivaangi, so nimezidump hapo. We, nikasema wacha niende kwa hizo manguo zake hizo za kitambo Hizo zimedampiwa.
Zenye zimedampiwa.
My friend, nilipata Bible ya Illuminati hapo na ilikuwa ya black na kila kitu, yani ilikuwa inakuelezea ritual zote unaweza fanya.
Ha.
It was so much explained, yani venye unaweza sacrifice, yani ukitaka gari, venye ni kama tu manual.
We, manual ya kuishi sasa.
Sasa na ilikuwa imefungwa na kitishati kingine kia black, sijui kimeandikwa sijui "Lucifer is my king", kitu kama. Nikashtuka, nikakaa hivi, nikauliza, yani unaona vitu ni kama, nikasema maybe ni kitabu, unajua mtu anaweza soma useme tu unataka na si mtu alienda akaona anaweza nini.
Kai. Una assume,
Nikapiga picha, nikatumia beshte yangu mwingine alikuwa anaishi West. Nikamtumia, nikamwambia, hii ni normal kweli ama ni kitabu niache kukua tu nisikuwa na overthink? Unaona? Nikamwambia hii kitu ni normal. Akaniambia eh. Akaniambia, uko sure? Akaniambia ama uibebe uitoe kwa nyumba, uende nayo uulize mtu. Nikasema tu nitaiweka tu kwa handbag juu most of the time hata angemaliza like a week before afike kwa nyumba, juu alikuwa anasema warehouse yake sijui ana distribute watu, yeye ni distributor wa electronics. So si tulikuwa tuna communicate. Nikamuuliza, hey babe, leo unakuja? Kaniambia hapana. Nikamwambia, hey, nataka kutoka hivi, nataka kufika ushago, alafu nitarudi.
Utarudi.
Mimi wacha nikwambie, nikaweka hiyo kitabu yake kwa bag yangu. Venye niliweka, sijui venye nilifaint, kuamka sikujipata na kitabu. Niliamka tu nikajipata tu kando ya barabara tu, venye tu nilikuwa nimefaint, hakuna kitu ilikuwa imeenda. Nikaamka, nikapigia beshte yangu, nikamuuliza, he, kumeenda hivi na hivi na hivi, What is happening?
What is happening?
Akaniambia, he, pia mimi beshti nimekuogopea.
Kai.
Nikamuuliza, imagine nilikuwa na cash kwa hii bag, nilikuwa na simu, na saa hiyo siku ati na simu hii Samsung Edge ndo ilikuwa imetokea na alikuwa amenibuyia. Sasa nilikuwa na cash kwa simu na nilikuwa ni hiyo Samsung Edge, sasa hiyo zilikuwa zimetokea. Nikamuuliza, how comes simu iko,
Everything is intact.
Kila kitu iko intact, lakini tu the kitabu ndo haiko.
Ndio imeenda. Jeez.
Nikamwambia, make me understand, nisikuwe pia mi na overthink, kama nikuwa na depression inaitangwa postpartum, yani ni mimi sijielewi. Nikakaa chini hivi nikasema, ai, aki hii kitu si normal.
Everything is now turning out vile huyu mama alikwambia.
Hapana. Ah, nikarudi tu kwa nyumba, nikaangalia tu msichana wa kazi hivi, nikamuuliza, auntie, kutoka ukuje huku, juu nilimpata huko. Nikamuuliza, auntie, kutoka ukuje huku kuna kitu ushaiona weird? Akaniambia kuna time analalanga anasikia tu kama nyoka imepita juu yake. Unaona?
Huyu auntie huyu house help, na hajawahi sema.
Moja, Akaniambia anaonanga kama ni kuota.
Kuota.
Ati lakini huyu boss wake kuna time before nikuje alikuwa anamwambia, we pika nyama alafu uache kama sufuria upike nyama alafu userve, uweke kwa bowl, alafu uweke hapa, kuna paka inakujanga kukula. Mimi ni so generous, kuna paka zinakuja, na usifunge dirisha ya kitchen, hizo paka zikuje zikule.
Kitchen. Zikule.
Ati so yeye alikuwa anaacha nyama kama amepika, anaiacha hapo. Sasa hizo paka zinaingia zinakula. Sasa lakini akaniambia kuna time alipata hii scale ya nyoka kwa nyumba, scale ilikuwa kubwa.
Venye nyoka huwa inajitoa.
Inajitoa. Ati akashangaa, akasema labda imebebwa tu, ama unajua unaweza assume kama hujaipatana na kitu kwa nyumba, unajua uta assume.
Sasa nikamuuliza, akaniambia, tukaongea na yeye nikamwambia, "Hey, mi hii nyumba yenyu mi naishu, hata saa simwambii ni yangu juu ni yao, juu niliwapata na yeye huko." Nikamwambia hii nyumba yenyu inaishuku.
Unaishuku.
Akaniambia pia mimi auntie, alikuwa ananiita auntie, pia mimi auntie ni venye ni kwetu kuna shida na siwezi taka kurudi UG. Nikamwambia tutakaa tu hivi tuone venye kutakuwa. We sasa nimetoa Bible yake nimeenda nayo nimedisappear. Wacha kumwambia mzae alikuja. Ni kama alikuwa anajua. Hata hakutusalimia. Alikuja akaniambia sijui you daughter sijui over nini. Akanitusi. Akaniambia kweli unadhania hii pesa ninatoanga wapi? Unadhania hii pesa unapelekeanga mama yako inatokanga wapi? Ulikuwa unafanya nini kwa wardrobe yangu? Nikamwambia mimi nilikuwa naona kama kuna kitu hizo manguo unasemanga umedump hapo, kama naweza zitoa niziweke vizuri. Mimi siku, akaanza kuniambia vitu zangu ulikuwa unatafuta za nini? Nikamwambia nini nimetafuta. Unajua kwanza unajifanya tu mjinga. Nikamwambia vitu, nikamuuliza vitu gani? Akaniambia ulikuwa unafanya nini kwa vitu zangu? Nikamwambia tu nilikuwa tunaenda kupanga nyumba juu nilikuwa idle, sikuwa na kitu ya kufanya. We, mwacha nikwambie, mimi sijaiona mtu ameturn. Alikuwa tu mnyama, alikaa mtu akaturn tu kuwa mnyama.
Uliguza vitu zake
Niliguza vitu zake. Akaniambia ati oh, pesa ukutangi, ati oh, ati he, akaniambia hata pia wewe ukicheza nitakumaliza kama watoto wako.
The respect is no more.
Hakuna. Akaniambia ukicheza na mimi nitakumaliza kama watoto wako. Na hata hii Na akaniambia hata hii mwili yako haitazikwa na haitajulikana kwenye iko.
The audacity.
Na wazazi wako hakuna na mzazi wako hakuna kitu atakufanyia, atanifanyia.
Oh God.
Mimi nikamwambia kama nimekukosea pole. Sasa kutoka saa hapo like one week tukakaa kaa tunakosana. Saa the second week ndo vitu sasa zikaharibika. Nikaanza kubleed. Bleed ni yenye it is so non-stop. Hata uende kwa chemist upewe steroids hakuna kitu inafanya. Hata ufanye nini hiyo bleeding haiko inaisha.
It's not stopping.
Hata ufanye nini. Nikaenda kwa doctor nikamuuliza, mi na bleed lakini venye na bleed mi naona si kama ya kawaida.
Kawaida.
Juu si damu inamwagika. Zilikuwa clots za damu kubwa kubwa. Yaani unasikia tu na hiyo ikimwagika, mind you hata damu ipunguki kwa mwili. Una bleed tu na kubleed, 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 kubleed. Nika bleed kama mwezi mzima non-stop. Na saa mwezi wa pili nikaona nikasema na mamangu hana mtoto mwingine.
Ulimwambia habi?
Nilimwambia akaniambia yani ako anachukulia anything ikiwa serious. Akaniambia hiyo si mmezoea. Si mwanamke ana bleeding.
Ana bleeding.
Si umezoea. Ni nini hapo kitu ya ni nini kitu unaona kama si normal hapo? Unanyamaza tu. Yeye alikuwa ananibuyia tu pad, hizi pad kubwa kubwa. Anazileta tu hapo, ananiambia hakuna kitu unakosa, hakuna kitu unakosa, hakuna kitu
Yeye kwake bora ukosi, yeye hana hizo.
hakuna Hayuko huko, lakini si unajua hizi choo za yani mahali utaenda tu uweke hiyo nini hiyo pad umechange, kwenda kuweka hii ingine hauko unaipata. Sasa hapo ndo nilianza kukuwa na question marks. Tuseme umetoa hii sasa ikaenda to next end auto, sasa situmii pad, natumia cotton wool. Juu pad haiwezi sustain hiyo flow. Nikasema nikajaribu hadi hizi pad za wamama wa hii matano pads. Nikaona hata isaidii, nikaanza kununua cotton wool. Lakini ukienda kuweka unapata yenye ulikuwa umeweka hapo previously, juu zinakuwa tu kwa hizi makaratasi za black, ndo takataka zilikuwa zinachukuliwa Wednesday na Saturday uipati. Nikaanza kujiuliza kwa hizi nikaassume labda ni pusi zilikuwa zinachukua. Sasa hapo nikaanza sasa kukuwa na tu question twingi, tu question mark twingi, tu question mark, tu question mark, tu question mark. Sasa venye napata tu question mark, nikaanza kusema sasa hiyo sikuwa prayerful.
Siku hata naomba juu hata haukuwa na breakthrough ya kuomba. Ulikuwa unaomba, ulikuwa unasikia tu kuomba, unasikia kama ni kazi ya kulima umepewa uende ulime. So ulikuwa tu si uko sawa, si uko na pesa, unaomba nini? So unaona? Nikasema wacha nianzie tu maombi juu nasikianga God hakuna kitu, yani sikusikia
Hakuna kitu kubwa mbele ya God.
Yani hakuna kitu kubwa. So mi nikaanza tu kuomba, kuomba, kuomba. Naambia tu God, cover me with your nini, blood of Jesus. Niko tu hapo najicommit, najicommit na fast, lakini ni kama instincts zake zilikuwa zinamuonyesha kuna either I was praying juu kuna time alikuwa anasema, na hizo maombi zako za ujinga utaenda kuombea na huko kwenyu, utaniambia hizo maombi kwenye zimekusaidia, venye zimesaidia familia yenyu.
Hakuwa ana believe anything kuhusu God, maombi.
Hakuwa yani Hadi nikasema wacha ni buy tu rosary nikuwe naomba nayo juu si kadho we believe na kuomba nini hiyo rosary.
Rosary nayo ndio.
Nikaenda nikabuy nini rosary. Nilikuwa tu naomba juu hakuna kazi nilikuwa nafanya. So nilikuwa tu naomba, yani naomba tu naomba. Nikanunua hizi vitabu za maombi, nilikuwa naenda hapa Vincentian Thika. Sasa nikabuy hapo hizo vitabu za kuomba. Nilikuwa naomba nazo, nikaomba rosary. Nikafika to a point nikasikia sasa, nilikuwa nasema akienda China, I'll be going to a prayer mountain. Sasa mi nilikuwa nikijua anaenda like for 2 weeks, najasema hii wiki moja ni yangu.
Ndio wewe huko Vincentian.
Naenda Vincentian, nilikuwa tunaenda tu Friday ama time yenye na feel niko tu sawa juu nilikuwa tu stressed, but nilikuwa tu najipea tu nguvu, nilikuwa naambia God, ukiniumba ulikuwa unanijua, so even what I'm passing now, wewe unajua. So nilikuwa najua like anaenda 2 weeks, week moja naenda prayer mountain. Na first nikiomba naambia Mungu, if kuna anything nimeingishwa kama sijui, may you deliver me. Yani nikaomba, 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 nikapigia mabeshte wangu nikawauliza, ikifika hapa kunaendanga aje?
At this point mamako anajua nao
Sasa sikuwa nataka kustress mamangu juu unajua kuna vita we u fight alone juu kama me, I know my mamangu anakuwa na high blood pressure, so knowing that ati kumstress na siwezi taka ati tena niondoke niache peke yangu, so nikasema I'm a grown up, I'll fight my fights alone. So mi nilikuwa ananiuliza uko aje, namwambia niko sawa. Akaniuliza kila kitu iko sawa, nikamwambia eh, iko sawa, iko sawa. So mi nikaanza kwenda prayer mountain, nilikuwa naomba, nika build good nini relationship na God. Akaanza kureveal vitu zingine za hiyo nyumba. Sasa nilikuwa naota place fulani naona kama naona kitu, nikienda hiyo place napata kanyungu kamefungwa na Nilikuwa napata nyungu alafu imefungwa na knots.
Kanyungu?
Zilikuwa knots kubwa, zilikuwa na uzi ya red, ilikuwa inafungwa kama knots hivi. Sasa nilikuwa napata vitu kama hizo, napata vitu weird hizi kama hizi shell za nini za ocean nazipata tu hapo. Kuna time nililala nikaota kama nimeinua mattress hivi juu kuangalia hapo chini nikapata robe ya red ikiwa hapo na rosary, lakini haikuwa hii rosary ya kawaida, ilikuwa ya black. Sasa nilikuwa tu nikiziona sikuwa naguza juu sikuwa na hiyo nini ya kuzitoa. So nikiziona najua God anapelekana na mimi. Lakini nilikaa huko like 4 years. Nilikuwa tu naomba Mungu, nikamwambia mimi God, na expect wewe unideliver huku, but I'll wait for your right time. Nikamwambia kimi kenye tu I'm praying for you ni protection. Mimi hiyo tu. Sasa tulikuwa tu tunasumbuana, nikienda huko prayer mountain kurudi, yani hataki kuniona, ananiambia hizo maombi zako za ujinga, peleka na huko, unaona kama huyo Mungu amesaidia mama yako na nini, kama amemsaidia ungekuwa hata mbele kunishinda.
Mimi sitaki hizo maombi, sijui nini. Sasa mimi
Hivi kuna place watu huenda kuomba hapo tu Ruiru.
Hapo Ruiru. Either nilikuwa naenda Ruiru ama na hapa Nakuru. Sasa nilikuwa tunamwangalia. Anaongea tu vitu zake, anaongea na nyamaza na ananiambia hata hii nyumba sitakuwa nakuja tena, nitaoa bibi mwingine mwenye atakuwa ananiheshimu, mwenye hata nikiambia kitu atakuwa ananisikiza. Nikamwambia kama hivyo ndio umeona fiti, we mi niko sawa.
Niko sawa.
Akaniambia na usione kama ni mchezo. Nikamwambia pia mimi niko sawa. Sasa tukasumbuana tukasumbuana, lakini mi nilikuwa tu naomba Mungu, nilikuwa naomba tu in secret. Nikamwambia mi nikakaa tu hivi siku moja nikapigia mama yangu simu, nikamwambia mi mam, mi nimeona hakuna haja uletewe maiti uzike na naweza jitoa place na juu huyu Mungu mwenye amepea huyu pesa, ama kama si Mungu pia sisi atatubariki. Nikamwambia mimi nataka ni kutoka. Akaniambia kuja tuongee kwanza. Tukaenda. Mamangu akaniambia ni nini mbaya? Sikumwambia hizo stori zote zenye nilikuwa naona ama hizo encounter zote ama hiyo Bible sikumwambia juu singetaka ati akuwe na pressure. Nikamwambia tu mimi kenye nimeona I'm not at peace at that house. Mi nataka tu kutoka niende.
Uende.
Akaniambia mimi pia mimi sitakuforce venye unataka kufanya we fanya. Nikakaa like 2, 3, 4 months nikipanga tu. Nikasema si mwanaume aliniambia nisikuje kwake na kitu. Si pia mimi siwacha nijitoe huku bila kitu. Nitoke tu niende tu. Yaani nisikuwe ati kuna kitu itawai nikumbuka ama nikikumbuka hii nguo nasema haya, hii ndo alikuwa ameninunulia time yenye tulikuwa tumeenda vacation nini Diani, ama hii ndo alikuwa amenipeleka nayo Naivasha. Nikasema si alikuwa ameniambia nikuja na kila kitu. Nikasema pia mimi kenye tu nitabeba kwa hii nyumba ni Bible yangu na vitabu zangu za maombi tu ndo nitabeba. Nikachukua bagi yangu nikapaka, hata sikuambia huyo auntie wa nyumba kama nimetoka. Nikamwambia wacha nifike hivi, lakini nikikataa kukuja leo naweza kuja kesho.
Kesho.
Nikamwambia nimefika na huku kwa beshte yangu. Hata sikupigia hazi simu, mimi nikatoka nikaenda. Nikasema wacha ikue hivyo. Nikatoka na nikaenda. Nilikuwa na savings kadhaa. Nikaenda kwa beshte yangu mwingine nikakaa huko like wiki 2 tu huko. Ni focus na maisha. Nikapigia beshte yangu mwingine alikuwa anaitwa Lydia, nikamuuliza Lydia, mambo, unaishingi wapi? Akaniambia anaishingi Wite. Nikamuuliza mi nataka place yenye naweza jificha, niondokee tu hizi hustle za huku town,
Ujifiche.
Mi nijifiche tu kwanza niondokee. Akaniuliza Guy, umetoka huko na venye ulikuwa umekaa fiti? Akaanza kuniambia oh, sisi wanawake we are so ungrateful, ati akaweza pata kama yeye hawezi muachilia, sijui nini. Nikamwambia kama unataka namba yake unaweza hata
Hiyo ndio mentality iko na wasichana huku nje.
Ati sasa ulikuwa na kila kitu sijui nini sijui nini, kama ni mimi wewe ningevumilia, sijui afadhali kulivia kwa Range Rover kushinda kwa baiskeli. Nikamwambia mimi wacha niende nichekee kwa baiskeli, lakini nikuwe tu na amani. Lakini unajua mimi si mtu ati mwenye ataenda akikwambia wewe unapitia napitia napitia. So mi nikakaa huko kwa beshte yangu nini wiki kadhaa mimi, alafu nikakuja huku Thika nikatafuta nyumba Thika. Kutafuta nyumba Thika tukapatana na pastor huyo beshte yangu wa Wete nikampigia nikamuuliza, do you know a genuine pastor mwenye anaweza nifanyia deliverance, cause hata saa hii ukilala unaona tu vitu zinakukujia zinakukujia zinakukujia. Nikamwambia mi at this point na believe I want deliverance. Nikamwambia kuna pastor genuine unaweza nipea namba ama uniconnect na yeye mwenye anaweza nifanyia deliverance, mi nitoke kwa hizi shackles za shida zenye niko nazo. Akanipeleka kwa pasi wa kwanza, akaniitisha huyo pasi, akaniitisha 100K. Nikamwangalia hivi, Aliniambia ati kama ati niko na mapepo mingi, kama nataka kudeliviwa,
100K. Kila pepo iko na pesa.
Akaniambia nimpe 100K. Nikamuuliza pasi, kama ningekuwa na hiyo uwezo si pia mimi ningejideliver. Nikamuuliza Unaweza taka nikufe alafu ukuje unizike upewe 3,000 ama una si? Nikamuuliza, sio kipawa ulipewa bure na Mungu? Hata kama ni kuniitisha, si niambie at least kitu kidogo, lakini ya 100K nimekuja kwako na shida. Ebu nikamuuliza sasa, alafu sasa watu wenye hawana pesa tutasaidikia wapi? Kaniambia, hey, uko na mapepo mingi, umeingishwa hadi kwa Illuminati.
Illuminati.
Na mimi siwezi risk ati kukutoa mapepo ziende kwa watoto wangu, lazima ikiwa na gharama.
Wako.
Nikamwambia ni sawa. Saa mimi nikashindwa hizi mapepo niko nazo na hii deliverance na hii kwenye nilikuwa nimeingishwa kwa Illuminati. Sasa na sina 100, yani nikakuwa so overstressed. So nasikia nimetoka, sijatoka na anything, I have wasted my life. Najiuliza saa kutaenda aje?
Hata watoto huna.
Sina watoto, sina anything. Nikajiuliza kutaenda aje? Mi nakuambia saa nikaambia Mungu, it's between me and you. Sasa hapa si ati mtu mwingine, it's between me and you. Nikaomba nikamwambia mi nataka unipe servant wako mwenye hata ni exploit na hata niitisha pesa despite the problem I have. Nikamwambia mimi sitaenda kutafuta, but utamleta hapa. Mi nikatoka Wite, saa nikakuja nikarent nyumba yangu na huku hivi Thika na huku outskirts za Thika.
Thika.
Nikakuja nikarent kanyumba, nikaanza na kasingle. Saa mi nikikaa hapo nje, mbaba mwingine akatoka. Mbaba tu naweza angalia tu hivi udharau. Akakuja akaanza tukaongea, tukaongea, tukaongea. Akaniambia, msichana, uko na shida. Nikamwambia yenyewe niko nayo.
Nayo.
Akaniambia fanya hivi, hatutaongea sana, but Sunday ukuje church. Nikasema ni sawa. Kanisa hata haikuwa na watu wengi, ilikuwa like 20 people or so. Nikaenda after preachings, akaniita akaniambia piga magoti hapa. Akaniambia nataka tu kukuombea. Nimebeba mzigo wako, nataka kukuombea. Hata hakuniambia ati ananifanya nini deliverance. Akaniambia nataka kuniombea. Mi nikapiga magoti, akaanza kuniombea. Mi sijui vitu zenye zilitoka kwa tumbo zilitoka aje, but nilianza kutoa mende, vitu za black, vitu zinakaa mchanga mchanga.
Hey.
Nilitapika vitu mingi kwa nini, kwa hiyo nini, alafu nilikuwa hiyo pasi alikuwa ametandika kitambaa ya white. So mi nikatapika vitu mingi, yani nikafanya vitu mingi hapo kwa altar. Kufanyiwa, akaniambia so now you're free. You have been set free. Nikamwambia ni sawa, lakini akaniambia usiache kuomba.
Kuomba.
Sasa vitu zenye nilitapika akazichukua akazichoma juu zilikuwa mende, mchanga ya black, ilikuwa thick hivi. Yaani vitu tu disgusting, hata ukiangalia unajiuliza haya zimetoka kwa tumbo yangu ama. So I guess hizo ni vitu zenye zilikuwa zina either zina huwezi jua venye zilikuwa zina operate kwa tumbo yangu juu hata sikuwa naumwa. Mimi nikafanyiwa deliverance na huyo pasi, na hata saa hii juu nimekaa huku Thika like 2 years, na kwa hiyo church yake sasa simpatangi.
Hujaimpata kwa hiyo church?
Sijaimpata tena. Hiyo ndo kitu ya nini, hiyo ndo kitu ya, na hata hakunipea namba yake ya simu. That particular place napitanga ni building tu napatanga, lakini huyo pasi hadi walio namtafutanga tu kumwambia asante.
Na hiyo church inakuanga open?
Inakuwa tu ni kama tu unaona venye mtu anaweza jenga tu temporary building ndo shamba yake isiuzwe. Ni ka temporary structure kalikuwa hapo, lakini ilikuwa church.
Oh.
Mi nikienda ilikuwa church, but hiyo structure bado iko, lakini the pastor mi simuona.
Iko. He's never there.
Ati niende nimwambie ni mimi nilikuja nikikaa hivi Shukrani, hata kama sina kitu, nimwambie ulinisaidia hapa na hapa.
Ile shukrani. Hapo.
Hakuna kitu, sijaimpata. Hata na wishingi tu ama saa hii anione, naweza taka Nipe
You people to meet again.
Nimwambie asanti 'cause haikuwa easy 'cause huyo pasi wa 100K, kuna mwingine alikuwa ameniambia ati tulale na yeye anitoe mapepo. Nilikuwa nimepitia vitu mingi. Ati mmoja anakuambia ati tulale na yeye apake hiyo nini part yake, sijui anointing oil, ati tukilala na yeye ani anoint ati mapepo itoke. Mwingine akaniambia hata si hivyo, unafaa kuwa bibi yangu, hata Hosea alioa malaya, sijui hata we uko na mapepo unaweza kuja tu. Yani huyo tu ni yeye tu niliona tu akiwa genuine, alinisaidia na hata in fact hakuniitisha anything.
Anything.
Aliniombea tu genuinely na nini nika venye alinideliver nikaacha kama nimelipa nyumba like 3 months, mi nikasema tu juu hata si yuko sawa, wacha kwanza nifike home niende nitulie tulie huko. Venye saa nilirudi 3 months, mimi sikupata huyo pasi. Sasa hiyo ndo kitu sijui kama alikuwa ametumwa anideliver alafu
Mungu alikutumia malaika wake.
Alafu aende. Juu hata wewe ukimwangalia hakuwa anakaa pasi au kuwa alikuwa tu kamzee tu hivi hivi tu. Sa lakini hadi saa hii akiniona tu uone ujuange tu na kutafuta ulinifanyia kazi. Ulinifanyia kazi yani kazi poa. Sasa mimi niko tu huku Thika. Nimeanzia maisha tena from scratch. Yeah. Hivyo Life ni hard vibaya sana.
Na life iko how?
Ni hard juu huku kwenye ninaishi, kwenye nili mafichoni, kupata kazi ni ngumu. Juu huku ni ukisikia kazi unaambilia beshte yako, unaambilia beshte yako. Lakini Mungu, tuseme Mungu alikuwa ananipenda juu mahali kwenye naishi, huyo mwenye ploti ni kama pia Mungu ni God sent. Niko na arrears but haniitishangi, yani ananiambianga we time yenye utapata mi unilipe, unaona? Mi nasemanga tu kuishi kwangu tu ni God. Juu kama nikukufa ningekufa kitambo, ningekufa tu nikizaa. Lakini niko hadi wa leo. Juu mi nasema kuishi kukaa ni God. Juu hakuna, ni watu wengi wamepitia hiyo situation but hawako, but mi niko. Mi niko huku nikasema tu wacha nikae miaka kadhaa. Wacha tu ni relax. Ni yani tusiende tupatane hata kupita tu Thika Road hivi inakuwa tu rare kupita juu sitakangi ati niende ni tupatane na yeye ama niende niangalie place kama Githu nikumbuke hapa ndo alikuwa ananipick na gari.
Hizo memories, eh?
Nikikumbuka Roysa hivi side ya Mirema, nakumbuka tulikuwa tunaenda kupiga sherehe pale. Yani tukipanda tu hivi sitakangi tu memories, nataka tu nikae na huko kwa outcast. Lakini najua tu siku yenye nitaheal nitatokea tu.
Ungependa kuambia madem nini? Because unajua siku hizi, acha nikwambie, uko na bahati Mungu alikutoa when you are still alive. Can you imagine kama sasa jana tu hata ndio msichana mwingine amezikwa huko side za Kisumu, mtu anauliwa tu, mwingine alitupwa hapa juzi kwa ghorofa huko sijui ta Nairobi. These ladies, we are, acha nikwambie, we all want a good life. Na at the moment ukipata mtu anakupea good life, watu wanakimbilia because we all want to live large. Unasema ni small girl with big God.
Big God.
Na kumbe big God ni hao wanaume. So what would you love to tell young girls when you wanna fall prey of these men?
Saa mi naweza waambia tu mi sahii kenye sahii na believe na kenye huwezi nitoa, when you are prayerful, kama ukuwe prayerful as a girl, you'll have a spirit of discerning. Utakuwa unajua huyu mtu say ni true ama si true. Alafu usione gari, usione pesa, 'cause me I was drawn by the money na gari zenye alikuwa na drive na hizi ma sport bike alikuwa nazo, nikasema ai, si nime make it kwa life kweli? Life ni nini? Hata kama umeona msee maybe anaweza kuwa tu genuine ama asikuwe genuine, wewe omba tu God akupee hiyo discerning spirit na usikimbililie pesa. Pesa sio kila kitu. Kama mimi niliacha mansion, nikaacha kila kitu, gari kubwa, sport bike, huyo msee alikuwa sawa, lakini nikaona that is nothing kama Kama yani vitu zenye unapitia kama kuzaa, ukizika, miscarriage, uko unaona hapana. Kama msichana tu, we eat your genuine money ama your nini hard earned money, hiyo tu.
Okay. Would you love maybe to share your number ama uko sawa tu hivyo?
And mnaweza wapea namba, either maybe mtu anaweza kuwa anataka mtu wa kuongea na yeye mwenye maybe the person that is passing through the same, tunaweza ongea na yeye, ama mtu mwenye msee mwenye ananiangalia hivi anihurumie, cause yani kukula tu ni God, kusurvive tu ni God. Mtu mwenye anaweza taka kunishikilia, naweza shukuru juu hii maisha ni ngumu, juu saa hii siwezi pigia mamangu simu ati nimwambie ati oh, nalala njaa, sijui oh, sina nini. Sasa mimi either mabeshte wenye nilikam nikamake huku ndo wananishikilia. Maybe ukaweza tu nishikilia, unaweza nishikilia tu hata siku moja ama mbili, Mungu atakubariki tu juu cause siwezi sema ati I wished myself for this, hapana. Ni venye ilinipata, but ikikupata una deal nayo na unatokea ukiwa strong ama courageous. That what naweza wapea namba, unaweza nipigia na 0790 571 323 na mtabarikiwa.
Okay. Sawa sawa. Thank you so much for speaking. Venye tu nasema young ladies aki mi hata sijui because mtu akiona mtu ana roll tu na magari kubwa, anaishi a good life, that is where they want. Hawajui hata hii wealth ilikuja aje, hawajui intention ya huyu mtu. These people will watakudanganya tu na hii pesa, but mwisho wa siku they know it's your soul they want. So thank you so much for sharing.
Welcome.
Ubarikiwe na God pia akufungulie njia.
Amen. Na mwenye anaweza kuwa na kazi anaweza niitia.
Okay. Sawa sawa. Thank you so much.
Welcome.
So that is the story. The message is clear, very clear. We want soft life, we want good life, but also venye tu amesema prayer ndio ukuwe na that discerning spirit. Ukuwe una vitu zingine you cannot do just as a normal person. You must be a prayerful person. You believe in God, you believe in you keep believing even if hata acha nikwambie, hata kama ndoa yako hauna mtu kama mwenye Anna alikuwa ameolewa na yeye, still tunahitaji maombi kwa hizo ndoa. Ndoa zina mtu even if people are telling you marriage works, it is working because they are praying. So that has been her story. My take home: let's all be careful and prayerful. Thank you so much for watching. I have been your host, MERCY NDARU, doing the most, being inspired by the most, and keep it Bare Talk. Remember to subscribe always, and see you in the next video.